Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, twashukuru leo tuko na Abu Shuraim hapa, tumemwalika kwa sababu ya kuangalia hii skuli yetu ya Kikowani Primary ambayo mimi leo niko hapa kwa miaka mingi sana, na alhamdulillah tumekwenda mbio kutafuta wafadhili wa kutusaidia kidogo kidogo katika madeski na mambo mengine mengine, alhamdulillah, na tumepata fadhili, na hivi sasa tuna shida tu kama hii klasi mnavyoiona, tunataka kuifanya ni ya IRE room kwa watoto wetu wa Kiislamu kuja kusoma hapa, na tabu iliyoko ni madeski, na kama mnavyoiona hivi sasa hali yake hairidhishi kabisa, na inshallah tutaomba fadhili inshallah kupitia kwake yeye Abu Shuraim ili tuweze kupata madeski kwa hawa watoto wetu wa Kiislamu ambao tunao hapa, na hapa tuna watoto karibu 95% ni Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi ni mwalimu wa shule ya msingi ya Kikowani. Tunaomba msaada wa madawati ya shule yetu. Ni kuna madarasa ambayo hayana madawati na madarasa mengine tunayo lakini ni mabenchi ambayo mara nyingi huwa inaumiza watoto kwa sababu ya kukaa muda mrefu, wanachoka mgongo, hawasomi kwa vizuri. Sasa tuwaomba msaada, mtusaidie. Inshallah Mungu atawabariki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika shule hii ya Kikowani Primary School. Hapo awali tulikuja kuitatua changamoto ya maji na alhamdulillah, watazamaji wapendwa, nyinyi ndio mlioitatua changamoto kama hiyo na wala si mimi. Lakini leo pia tumerudi kwa mara ya pili kuja kuwaomba watazamaji wapendwa tuungane pamoja ili tuweze kuitatua changamoto nyingine, na changamoto yenyewe ni madawati katika baadhi ya klasi. Hapa kuna changamoto ya watoto kukosa madeski katika klasi moja, haina madeski kabisa, na klasi tatu nyingine ambazo madawati wako nayo au madeski wako nayo, lakini ni madawati ambayo hayaswilihi, bimaana watoto wakikaa wanaumia kwa vile kuwa yamechakaa na muundo wake yalivyoundwa ni muundo ambao hawawezi kutegemea ni kukaa na kikao chenyewe. Kama tunavyojua, kwa wale ambao au kwa sote ambao tumesoma katika mashule tunajua muda tunaokaa katika klasi huwa ni muda mrefu. Kwa hivyo tuomba watazamaji wapendwa, tuunganeni pamoja tuweze kulitatua tatizo kama hili kama namna tulivyoweza kulitatua tatizo la maji, na hili pia tuweze kulitatua. Na gharama ya madawati yote ni shilingi 150,000. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wapendwa, tushirikianeni pamoja ili tuweze kulitatua tatizo kama hili.
Mimi ni naitwa Joyce Aruba, mwalimu wa Kikowani Primary. Hapa tuko nikiwa mwalimu hapa shuleni ya Kikowani, kuna changamoto ambayo nakumbana nayo kila wakati. Watoto wanapoketi hawana madawati za kutosha. Nakuta wanaketi wanne, watano kwa deski moja, ambayo ni changamoto, huwezi kuwafundisha, hawezi kuwa comfortable wakati ambapo wameketi. Na kunazo klasi zingine ambazo kunazo deski lakini zimeharibika, ni mbovu sana, ambazo pia wengi husimama wakati tunapoendelea na masomo. Kwa hivyo ile ni changamoto kubwa ambalo linatusumbua hapa shuleni.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.